Zamda, wewe ndio unafaa kumiliki zawadi hiyo na sio mwingine. Hapana Zamda, hata usiwe na hofu, upo na msaada mbele yako.
Nini mbaya mdogo? Mbona hivyo? Na ulikuwa wapi muda wote huo? Nao binti unayemwona
Hapana Ari, ila nilichukua hatua kwenda kwa mwenyekiti ili kumwelezea kilichotokea, ili mdada ajulikane makwao, lakini
ukufanikisha, au sio? Alafu kwani hapo awali ulikuwa unatumia dawa ili kutuliza akili? Niambie basi nikakununulie sasa hivi.
Tatizo lako wewe una utani mwingi sana. Lakini mbona wenzio wanamuona lakini wewe usimuone? Acha hizo basi.
Sasa sikiliza, tuachane na hayo. Kule usirudi. Kuanzia sasa nenda kwa Mzee Ali. Hapo ndipo makazi yetu mapya kwa sasa. Na kuhusu mizigo yote nitaleta nyumbani. Fanya hima basi.
Nipo serious kaka.
Nitakuchemshia pilau.
Kiburi na akili yako potofu itakuponza binti jini.
Ina maana haukunielewa vizuri au shobo?
Sijawahi kuwa na shobo kwa jambo lisilonihusu binti jini.
Ile zawadi ilikuwa ni halali yetu na sio yule binti mzembe asiyejua maana ya zawadi yenyewe.
Malkia wenu hakuwa mjinga alipomchagua. Kwa nini isiwe wewe?
Samiri, Samiri, naomba uniache nitekeleze nilichoagizwa, la sivyo tusije tukalaumiana.
Je, huo ni ungwana? Acha tuone.
Kaka. Kaka.
Oi. Kwa nini mbaya mdogo? Ushaanza tena.
Kaka. Binti mwenyewe ndio huyu hapo.
Yangu, nilidhani tulivyohamia hapa shida zitaisha, kumbe ndo kwanza zinaanza.
Ari, punguza utani basi. Binti mwenyewe ndio huyo hapa. Alafu mbona wenzio wamuone, alafu wewe usimuone?
Wajei, umenichosha sasa. Itakuwa umerogwa, sio bure. Haya, baki na binti yako.
Ayoyo mama yo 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 ayoyo mama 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 yo yo yo.
Oya vipi mwenetu? Mbona za hivyo sasa? Nakuona funga funga mdomo tu. Nini shida? Naona ugonjwa umetapakaa sana. Juzi ilikuwa ile mdada, leo Obi. Itabidi nimuondokee asije kaniambukiza ugonjwa. Dadeki, shindwe. Sije kaniambukiza ugonjwa.
Hanisikii Samiri. Samiri, ngoja nitamuonyesha.
Kuna shida gani yale? Kwani kuna matatizo yametokea kwenye ile nyumba?
Oa mwanangu, tatizo ni Jay mwanangu. Yaani kusema ukweli hapa nilipo hata sijui nitatumia njia gani tena, na chochote kibaki kitokea lawama itakuwa ni kwangu. Da.
Ni mgonjwa ama kuna tatizo lingine? Wewe niambie, pengine naweza kuwa msaada.
Oa, afadhali angelikuwa mgonjwa Obi, afadhali tungesema maybe nimpelekea tu hospitali akapate dawa, lakini sio mwanangu.
Niambie sasa, shida nini?
Hivi majuzi tu tulikuwa kule bondeni, akawa anasema kuwa yona binti walia, wakati mimi nikitazama simuoni huyo binti. Na leo tena
Nishapata wazo. Anaona maenge sio?
Naona huko unakoelekea utatoboka. Umefuata nini kwangu?
Samiri, kwa nini usifanye yako ukaachana na mimi?
Nimefanya nini tayari wakati ulinikanya?
Najua wewe pekee ndiye unayeweza kutuzuia sisi majini. Sasa inaweza kuwa nani aliyeweka uzio mbele yangu?
Kwani kipi kimekutokea?
Kwa nini nikiongea na binadamu wa kawaida Najisikia mwenyewe.
Bombo Clan. Wala hakuna mkono wangu, labda umekosea mahali.
Samiri! Samiri!